Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Mhashamu Baba Askofu Anton Lagwen, askofu wa Jimbo Katoliki la Mbulu, Washamu mababa askofu wakuu mliopo, washamu maaskofu mbalimbali ambao kwa kweli leo ukisikia leo Mbulu kumewaka moto, kwa kweli leo ni full bench. Mtakaa miaka mingine mingi sana kupata maaskofu wengi namna hii kwa mara moja. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa sana mapadre, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu, mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, waheshimiwa wabunge, nitambue uwepo wa mwanasheria mkuu wa serikali, sio mstaafu huyu, bado amebadilishiwa majukumu. Kwa hivyo sasa hivi ni balozi nchini Brazil, balozi wetu kule. Waheshimiwa wabunge, majaji, viongozi mbalimbali na ndugu zangu waamini wenzangu wa Mbulu na wa nje ya Mbulu, hongereni sana kwa adhimisho hili la jubilei ya miaka 25 ya askofu wetu. Mhashamu Baba Askofu Lagwen, nilipokuwa nafanya safari yangu kuondoka kuja huku, tofauti na mwenzangu Mwigulu ambaye alikuwa mgeni rasmi, mimi nilimuaga Mheshimiwa Rais kwamba ninaenda Mbulu, kuna rafiki yangu kule anafanya jubilei ya miaka 25. Mheshimiwa Rais akaniambia, oh, basi ni jambo zuri, mpelekee salamu zangu. Kwa hiyo upokee salamu za kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anakupongeza sana kwa kutimiza miaka 25 ya utume, lakini anakutakia kila laheri katika majukumu yako ya siku za usoni. Na ameniambia serikali anayoiongoza itakuwa pamoja nawe na wanajimbo wote wa Mbulu na kanisa Katoliki kwa ujumla na Watanzania wote katika kuhakikisha inatoa ushirikiano ili masuala ya kiimani, masuala ya kujenga ustawi wa watu wetu yasikwame. Kwa hiyo pata uhakika huo kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa pamoja nawe, na kwa hivyo anashukuru sana kwa shughuli mnazozifanya zinazoleta ustawi wa watu wetu katika huduma mbalimbali za kijamii. Amesema ataendelea kushirikiana nawe, na kwa hivyo wakati wote upate uhakika huo. Lakini jambo la pili ambalo nimependa niliseme, na kwa kuwa nimekuwa mgeni rasmi wa ghafla, nirudie lile ambalo nimelisema juzi Dodoma wakati tunafanya adhimisho kama hili la jubilei ya miaka 25 kwa mapadri 10 na askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Baba Kibozi alikuwepo, ndo alikuwa aliongoza. Nilisema wakati tunapofanya maadhimisho kama haya kwa viongozi wetu wa daraja mbalimbali, hususan maaskofu au mapadre, lakini pia na watawa wote, ni wakati pia na sisi kama waamini wa kanisa Katoliki, walei na waamini wote, wa kujiuliza kama katika Kushiriki maadhimisho haya na sisi tunajipa fursa ya kutafakari wajibu wetu katika ujenzi wa kanisa, katika ujenzi wa kiimani, katika kushirikiana na mafanikio haya ambayo yanatokea, yanatufanya hata siku ya leo tukafurahi na baba askofu wetu. Je, tumetimiza wajibu wetu sawa sawa? Kwa sababu mahala pengine tumekuta, pengine tumeshindwa kutafsiri vizuri sadaka na majitoleo ya maaskofu, mapadre na watawa wetu. Na ndiyo maana yaliposema maneno hapa, wengi walianzia kushukuru familia, kwa maana ya wazazi, baba na mama waliomzaa padre na baadaye Askofu Lagwen. Kwa kweli wanastahili hongera na wanastahili sifa, kwa sababu waliamua kumtoa Askofu Lagwen wakati akiwa padri kama sadaka. Na kwa hivyo familia imemtoa yeye kuwa sadaka na inawatoa mapadri, familia zinawatoa mapadri na watawa wengine kuwa sadaka. Hawarudi tena kuwa watoto wao. Na hao hao wakiwa bado wakingali watoto wanaitwa mababa, na sisi tunaokuwa waamini. Na tunapowaita mababa, maana yake sisi ni watoto wao. Na kwa kuwa wao ni wababa na sisi ni watoto wao, lazima tuna wajibu wa kuwahudumia. Na tunapowahudumia kama wajibu wetu, je, tunafahamu umuhimu na uzito huo, au tunaona ni wajibu wa kawaida tu? Hapa nadhani kuna haja ya kukumbushana. Wakati familia zinatoa sadaka ya watu hawa kuwa watumishi wetu katika kutupeleka kwa Mungu wetu, sisi pia ni vizuri kujitahidi kuwalea mapadri wetu. Mara pengine unamkuta padri anaishi kwa kupambana sana, hana usafiri, gari yake haina tairi, lakini muumini Mkristo anayepita ana gari na matairi mapya, hata yale yaliyochakaa anashindwa kumpa padre. Lakini wakati mwingine mapadri wamekaa mahala ambapo hawana hata nyumba nzuri, hata hiyo pikipiki hawana, wako watu wamejaza bodaboda. Padri anaishi nyumba ambayo haipendezi, haina hata uzio, lakini si mahala pazuri pa kumfanya apate fursa nzuri ya kutafakari utume wake ili atuhudumie sisi. Je, sisi waamini tumekumbuka hilo jambo? Kwa hiyo rai yangu mimi ambaye nimesema mara kadhaa kwa waamini wenzangu ni kusaidia kuwalea tunaowaita mababa. Tusiitie kuita father, father, baba, baba. Tunawalea wazazi wetu. Wao wametolewa kuwa sadaka kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Hawana muda wa kujishughulisha kama tulionao sisi. Hawana njia za vipato kama tulizonazo sisi. Na pengine tunawatizama kikanisa sana na kufikiri ukitoa sadaka yako hapa ndio padre kapata. Padre huyu ni binadamu, anahitaji kula na mahitaji binafsi, anahitaji kuvaa nguo, anahitaji matibabu. Sasa ukijenga kanisa ukafikiri padre yuko salama, hayuko salama. Sema ulimpa ngapi padre? Kujenga kanisa sawa, kutoa sadaka sawa, kutoa zaka sawa, lakini padre umemsaidia kama binadamu kwa sababu ana mahitaji binafsi. Na mapadre wengine ni maskini kutoka kwao kama tulivyo wengine. Je, tunawaachia familia wawasaidie? Mimi nafahamu ziko familia zina kazi ya kuchangia mapadri watoto wao, wakati waamini tupo. Hata wale wa missionari waliokuja mwanzo huko kwao walikuwa wanachangiwa na watu maskini, na ndiyo maana walikuja na kuleta injili huku kwetu. Wakienda kwao huko, na hasa sio Katoliki, wengi wanatoka Italy, Siku anayekuja padre, mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, ndio mnapopata maroboto ya mitumba nini, zawadi, pipi hizi, vitu mbalimbali, wakiwa wanachangiwa kutoka kwao. Na wakati mwingine tulipokuwa kidogo tukiwauliza hawa mapadri wa mwisho mwisho hao, wanasema hiki nimepewa na mjomba wangu, hiki nimepewa na dada yangu anafanya kazi benki, hiki nimepewa na nani. Tunataka na sisi tunaofanya kazi kwenye mabenki, tunaofanya kazi za biashara, tutoe kwa ajili ya mapadri wetu. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu Lagwen, mimi naamini watu wa Mbulu wanakulea vizuri sana, na ndio maana umetulia na uko vizuri. Hata hii sherehe tu peke yake inaonesha utaratibu mzuri na mpangilio mzuri, kwa sababu ya utulivu unaopata kutokana na huduma nzuri unayopewa na waamini hawa. Nataka niwapongeze sana sana kwa sherehe hii nzuri ya Jubilei ambayo kwa kweli mpaka hatua hii sijaona kasoro. Mmefanya jambo kubwa sana waamini wenzetu, hongereni sana. Mwisho, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikutakie kila la heri katika utumishi wako. Sasa ni miaka 25. Nilikuwa naangalia kwenye kile kitabu kilichoandika wasifu wako, nikakuta mimi na wewe tumezaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 wote. Mwaka sisemi, lakini hatuzidiani sana. Ni tarehe ile ile lakini mwaka tofauti. Na kwa umri wetu sasa sisi ni wazee. Kwa hiyo ndugu yangu, hongera kwa kutimiza miaka 25, lakini hongera sasa na pole kwa kuanza uzee. Utakapofanya ile golden, maana kuna ile ya almasi ni miaka 60, miaka 70. Huko hatutafika, huko mashaka mashaka. Kwa hiyo hapa wewe umeanza uzee. Na wale waliofanya ya miaka 50 wako hapa nimeona, na mmoja alitoka hapa ndiye aliyetupa maneno hapa, utafikiri ndo kazaliwa jana. Sasa yule wazee ni sisi, mimi na Lagwen ni sisi, na Askofu Lagwen ni sisi, ni tayari tumeanza uzee. Lakini Mhashamu Baba Askofu Lebulu yeye tayari ameanza ukongwe. Kwa hiyo kwa jina la zuri ni kikongwe. Huyu ni kikongwe. Kikongwe oye! Mnamuonaje kikongwe mambo yake aliyoyafanya hapa? Kumbe bwana ukongwe bwana au kuwa kikongwe, ukongwe unatofautiana. Huyu ni kikongwe ambaye bado yuko vizuri. Alikuwa ananukuu mistari ya Biblia, utafikiri ndo kamaliza form 4 juzi. Maana mimi nakumbuka tulipokuwa tunaanza form 1, what is chemistry, umekalili. Chemistry is sasa mimi naamini ile kichwa bado iko vizuri, inaweza kushika mambo, na kwa hivyo tunakutakia kila laheri, na wewe siku moja ufikie ukikongwe kama wa Askofu Lebulu. Lakini uzee una mambo na uzee una utofauti na ujana. Katika uzee huu ambao tunauanza mimi na wewe, na kama ulivyosikia hapo Mwigulu amesema akiwa yeye bado yuko chuoni, mimi nilikuwa tayari ni mbunge, na nakuheshimu sana mdogo wangu kunipa nafasi. Ni vijana wachache angeweza kunipa ugeni rasmi hapa, vinginevyo ingetoka kwa mbinde hapa. Hawa ndio vijana vizuri waliolelewa vizuri na serikali yenu na Chama cha Mapinduzi. Sisi tumeshaanza kuwa wazee na mwenzangu Lagwen, lakini tunaamini Uzee mzuri ni ule unaoandaa vijana wazuri. Nimeona walipotambulishwa wale mafrateli, si ndio? Mafrateli, nikasema hivi na majimbo mengine iko kama huko Mbulu ni wengi kweli kweli. Sasa hivi vijana wetu wanaogopa kuwa mapadre kwa sababu ya yale niliyoyasema, hatutoi majitoleo. Lakini huku Mbulu mambo ni tofauti. Kuna kundi kubwa la vijana linakuja nyuma, yaani wanakuja kuchukua namba zote hapa. Hizi namba zote zinachukuliwa hizi. Kwa hiyo nikupongeze baba kwa mwanzo huu mzuri, lakini sasa kwa wewe umeshakuwa mzee, kuanzia leo wewe ni mzee. Kwa kuwa umeshakuwa mzee, vijana ni wale pale, sasa wale ndio watoto. Lazima utengeneze pia watoto wazuri ambao wanakuja kuchukua nafasi, na huu ndio uzee. Lazima ukiwa mzee utengeneze timu nzuri inayokuja kufanya majukumu yako. Lakini la pili, katika uzee huo ni lazima kujenga kanisa la kisasa, kanisa linalojitegemea, kanisa linalomudu mahitaji ya sasa. Kanisa lisipokuwa na hali nzuri ya uchumi, kwa kutumia fursa na mazingira yake, litapitwa na wakati. Na kwa hivyo nafahamu leo nimekaribishwa kwenye hoteli moja kule, nimeambiwa ni mpya tu imefunguliwa na ni hoteli nzuri. Ninaona utashi wako wa uwekezaji ambao unaenda na wakati. Kwa hiyo nikupongeze sana katika haya yote, ni mambo makubwa sana. Nimalizie kwa kutakia kila laheri katika miaka yako mingine inayokuja siku za usoni. Na kama nilivyosema, mimi binafsi nitaendelea kuombea, na wewe niombee, na mimi nimeshakuwa mzee mwenzio, lakini Mheshimiwa Rais amenipa assurance kwamba yuko na jimbo la Mbulu, yuko na wewe, na kwa hivyo kama kuna mambo yoyote yale ambayo unadhani unaweza ukashirikiana na serikali, serikali itakuwa tayari. Kwa hiyo pokea uhakika huo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na hongereni kwa adhimisho la jubilei ya miaka 25 ya askofu wetu Anthony Lagwen. Pigieni makofi sana. Asanteni sana.
Asante Baba Askofu, na kuomba ujongee mbele kwa ajili ya kupokea zawadi.